Wadau umefanya kazi kubwa sana. Umewaona pale Mheshimiwa mkuu wa mkoa na rasi wake na madisi wao na madasi hawajalala. Namuona Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala hajalala. Namuona Mheshimiwa waziri ambayo kitengo cha maafa kiko chini yake, Mheshimiwa Lukuvi hajalala. Wanafanya kazi kubwa. Na kama nilivyosema mwanzo, Watanzania tumekuwa wamoja sana katika hili. Hii ni faraja, manake huo ndio utu na huo ndio tafsiri ya Utanzania. Wenzetu wanaohusika na uokoaji wanasema zipo dalili kwamba leo watalikamilisha, lakini mimi sio msemaji wa serikali. Ningewaomba wanahabari wenzangu, pamoja na kazi kubwa mnaofanya ya kuhabarisha, kwa jambo zito kama hili, ningeshauri mpokee taarifa official kutoka kwenye mamlaka. Taarifa zozote ambazo zinatoka katika engo ambazo sio zenye mamlaka zinaweza zikazidi kuzua taharuki. Kwa hiyo najua sisi tunapenda story, najua sisi tunapenda content, lakini kumbukeni content hii inahusu uhai wa watu. Lazima tunapoisema basi tuangalie uhai wa watu, tusiangalie tu content ya kuzipeleka tu. Kwa hiyo jitahidini sana katika kipindi hiki kigumu, content yenu iwe official, iwe official. Mkitoa tofauti, Watanzania wataendelea kupata taharuki ambayo haihitajiki. Na ningewaomba sana wanahabari wenzangu, so far so good, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini ombi langu ndio hilo. Pale wako viongozi, wameniambia pale mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Lukuvi, kabla ya jioni ya leo saa 1 watatoa official statement, idadi ya watu waliofariki, idadi ya majeruhi, nani wako hospitali, hiyo ndio taarifa rasmi. Lakini mkianza kutengeneza stori zenu kwa hisia, sio sawa, hasa katika jambo linalohusu uhai wa watu. Lakini Mungu atatustiri inshallah, jambo litaenda salama, na nimeona juhudi zenu na juhudi za Watanzania. Pale nilifika chini, jamaa ananiambia basi tuache. Asanteni.
Umefika chini, jamaa anasemaje?
Hapana. Mara nyingi naenda majumbani, najiuliza swali, najiuliza swali. No. Ninajiuliza swali, hii ingekuwa upande wangu au upande wako ingekuwa. Ndio maana nimeomba tuiache mamlaka za serikali zitoe official statement. Tusijipe jukumu la kuwa wasemaji. Tusijipe kabisa katika jambo serious, sensitive kama uhai wa watu. Tusijipe jukumu hilo. Yaani sawa, sisi tunatafuta content, tunatafuta habari, tunatafuta story, tunatafuta kuwa wa kwanza kwa. Unajua shida wa Tanzania tunapenda kuwa wa kwanza kuposti. Lakini niwaombe, hapa kuna uhai wa watu. Hapa kuna uhai wa watu. Maslahi yetu ya vyombo vyetu vya habari na content zetu yasiwe priority. Priority iwe uhai wa watu, na wenye mamlaka ya kusema ni serikali, ndio tuliowapa dhamana hiyo. Basi mimi ningewaomba nyinyi waandishi, rudini. Najua na nyinyi mna maumivu, mna jamaa zenu, mna rafiki zenu, lakini tuwaache serikali ifanye kazi yake. Asante, nawashukuru sana.
Huyo ni HAJI MANARA mmoja.